Kilimanjaro oye! Moshi oye! CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mwenyekiti, karibu tukaribishe.
CCM oye! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu, nichukue nafasi hii kwanza niukaribishe kwenye ofisi za chama mkoa wa Kilimanjaro. Hawa ni baadhi ya wanachama wa chama chetu walipopata habari kwamba unafanya ziara ndani ya mkoa huu, wakaona kuna busara ya kuja kukusubiri kwenye ofisi ya chama, na baadhi yao walikuja alfajiri. Kwa bahati mbaya walijua ni jambo litakalochukua muda mfupi pale ambapo ulikuwa. Mimi nilikuwa shahidi kwenye kikao ambacho umekuwa. Walisema mengi, lakini kama mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umetimiza na kuwatibu kiu yao. Kama wanachama wana nia na kukusikiliza, pamoja na kwamba wanajua umefanya kazi nyingi na za kuchosha. Ni hivi majuzi ulitoka Arusha, lakini umerudi tena na bado una kiu ya kuongea na wanachama wetu. Nichukue nafasi hii sasa nikukaribishe useme juu yetu sisi kama wanachama, wajibu ambao tunatakiwa kufanya kwa sasa, haswa ambapo sasa tunaingia kwenye chaguzi, kwenye kampeni, kwenye mikutano, ili tusimame imara kuhakikisha chama chetu kinashika dola kama ilivyo nia na makusudio yetu. Nakukaribisha sana mama, karibu ndani ya mkoa wetu. Changamoto zetu kama wajumbe wa kamati ya siasa tumepata nafasi ya kukueleza kwa japo kwa kifupi. Ninajua umezichukua, utazifanyia kazi, na sisi hatuna mashaka juu ya utekelezaji wako. Na kukaribisha sana mama, ongea na wanachama wako.
CCM oye! Ndugu zangu, nimekuja Kilimanjaro kwa mwaliko wa hebu haraka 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 haraka. Nahisi kufaint haraka. Kidogo.
CCM oye! CCM oye!
Ndugu wanachama, wakati ambapo shughuli zinaendelea kuwekwa sawasawa, ni vizuri tukaendelea kujikumbusha wajibu wetu. Kama tunavyojua, mwaka 2020 mpaka 2025 tuna ilani, tuna utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Kwenye ilani ya chama chetu kuna mambo mengi yaliyobainishwa mahitaji ya wananchi. Kwa hakika serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kazi zimefanyika.
Sina muda, nitasimama.
Hivi sasa kwa sababu mama anatengeneza mtandao wa kuiunganisha nchi hii na nchi zingine, hivi sasa kuna simu ya nje anaongea nayo. Ndio maana aliomba tena, kaomba samahani ili akafanye hayo ambayo anatakiwa kufanya kwa niaba yetu wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kufanya subira wakati anafanya mambo hayo, na sisi tuendelee kujikumbusha yale ambayo tunapaswa kuendelea kujikumbusha. Kama ambavyo nimewaambia, kitakachotuvusha ni utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja wetu, kila mwanachama aliyoko hapa ana wajibu, tuna wajibu wa kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Baada ya kusema hayo, niendelee sasa nimpe mwenyekiti wetu na rais wetu aongee na sisi, tumsikilize na tukatekeleze yale ambayo atakuwa na tuagiza tukayatekeleze. CCM oye! Mama Samia oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Meni kidogo nilikuwa na simu ya dharura ya nje. Na safari ya Afrika Kusini nilikuwa naongea na Rais Ramaphosa. Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, nimekuja Kilimanjaro kwa mwaliko wa ndugu zetu wa Chadema. Mwaka huu wameamua sherehe za mwanamke, siku ya mwanamke duniani, waifanye wao kitaifa. Kwa hiyo wamejiandaa na wamenialika, nimekuja. Lakini katika mkutano ule ilikuwa ni fursa kwao ya kusema yale yanayowakereketa. Na ni kitu kizuri kwa sababu tumewasikia, kuliko kuwaacha wasiseme, hamjui mna madukuduku gani. Wametoa madukuduku yote, tumewasikia na tumewajibu, wametuelewa. Na ahadi yao ni kwamba yalopita yamepita, sasa tunaungana twende pamoja. Na hilo ndilo tulilokuwa tukilitaka kama Chama cha Mapinduzi. Tulianzisha kamati kadhaa za mazungumzo na vyama vya siasa ili kuleta amani na utulivu ndani ya nchi. Twende tufanye kazi zetu za maendeleo kwa pamoja, na leo limetimia kwa ndugu zetu wa Chadema. La pili nalotaka kuambia ni kwamba tunakabiliwa na chaguzi za serikali za mitaa. Nimesikiliza taarifa ndani, lakini ya ndani sio yaliyoko nje. Uongo kweli? Kwa hiyo niwaombe sana mkajipange. Mkajipange na msende kujitia unyonge, kwa sababu mkiachia maeneo mengi yakienda kwao, hiyo ndiyo alama au ndiyo ishara kwamba uchaguzi ule mkubwa maeneo yale yanakwenda kwao. Kwa hiyo nendeni kajipangeni, na yakienda kwao mnarudi mnakuwa wanyonge. Angalieni mlivyokuwa mmejitawala miaka hii yote. Sasa mkenda mkiachia, mtarudi kujifanya kuwa wanyonge. Niwaombe sana, yale yote mlionayo, mliokerana, ulichaguliwa, hukuchaguliwa, uchaguzi uliopita, tusahau. Twendeni tuungane, tukashirikiane katika chaguzi za serikali za mitaa.
Ili chama chetu kitoke kikiwa chama kishindi. Tunajua hali iliyoko huku, tunajua tutagawana maeneo, lakini sio kuachia kabisa. Kwa hiyo nendeni kajipangeni. Wakuu wenu wa vyombo vya serikali wapo, chama mpo, hatuna sababu ya kushindwa kwa kiasi hicho. Nendeni kajipangeni. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana. Nimemaliza ziara ya siku moja leo, lakini nikasema nisiondoke kabla kuja kuwaona, na ndio maana nimekuja na ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Watajua kwamba Moshi Kilimanjaro ina wenyewe, na wenyewe ndiyo hawa, na kwamba mama alipotoka kule amekwenda kwa nani? Kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu, nawatakia kila laheri, na naomba sasa mniruhusu. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asanteni sana.
Hiyo tunatangulia nayo, baki nayo ukienda kukaa kule.